Naam, zikiwa zimesalia siku kadhaa kabla ya kusherehekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, wakazi wa manispaa ya Iringa wameendelea kufanya manunuzi ya bidhaa mbalimbali ikiwa ni maandalizi ya sikukuu hizo, huku wafanyabiashara wa bidhaa hizo nao wakieleza kushuka kwa mauzo tofauti na miaka mingine. Tayari uongozi wa mkoa wa Iringa umewahakikishia ulinzi wa kutosha wakazi wa mkoa huo katika kipindi chote cha sikukuu. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Wananchi wakiwa katika pilikapilika za manunuzi maeneo ya mitaa ya Miomboni katikati ya manispaa ya Iringa, ingawa mwaka huu hawajajitokeza kwa wingi kama miaka mingine. Kulikoni?
Yaani hali imekuwa sio nzuri, sababu hata kwenye maduka naona watu hawapo. Umeona kama hivi, unaona tumekaa hapa wakati tunakuaga na mishemiche vitu kibao hapa, tuko hapa hatukaliki, tunapita huku tunapita huku.
Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga wamemshukuru Rais John Magufuli kwa kuwaruhusu kufanya biashara bila bugudha, lakini hawa pia kilio chao ni wanunuzi wachache.
Kwa hiyo kidogo afadhali, lakini sasa na tunaomba wateja waje. Saizi vile hatusumbuliwi kama vile saizi tunajiachia tu fulu shangwe. Tunamshukuru sana mheshimiwa.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza amesema kamati yake ya ulinzi na usalama imejipanga vilivyo kukabiliana na uhalifu wa aina yoyote katika kipindi cha sikukuu na kuwataka wananchi kushirikiana kulinda amani na kusherekea kwa amani.
Serikali itahakikisha ulinzi na usalama vinakuwepo kipindi chote cha sikukuu, kwa sababu uzoefu unaonyesha kuwa katika majira ya siku za sikukuu watu wasiopenda kuona amani na utulivu wa mkoa huu hutumia majira haya kufanya uhalifu. Ulinzi uanzie ngazi ya kaya. Tusiondoke wote nyumbani na kuacha nyumba haina mtu. Ni vizuri hata kama tutakwenda kwenye ibada tuhakikishe kwamba angalau mtu mmoja anabaki nyumbani kwa ajili ya ulinzi wa kaya.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Naam, taarifa hiyo.